Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Moja ya picha ambayo ina trendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni picha ya kijana mmoja ambaye ameonyesha ubunifu mkubwa kweli kweli wa kuweza kutengeneza ramani ya majengo akiwa nyumbani kwao. Nadhani watu wengi mmeweza kuona ubunifu wa kijana huyu mdogo ambaye ametengeneza hii ramani. Ramani hii ina viwanja, ina magari, ina magorofa, lakini pia ina sehemu za parking na vitu mbalimbali, kwa maana yake kama mji kabisa. Sasa Waziri Ulega alikuwa akimtafuta kijana huyu kwa muda mrefu sana. Sasa taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega leo ametumia zaidi ya saa 2 kuzungumza na kumtembelea mtoto mwenye kipaji kutoka Dodoma kwenye maeneo aliyotamani kuyaona jijini Dar es Salaam. Wiki hii picha ya mjongeo za mtoto huyu Uridhiwani Ashori mwenye umri wa miaka 13 zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha uwezo wake mkubwa wa kubuni ujenzi wa barabara na madaraja akiwa kijijini kwao Kaibigwa jijini Dodoma. Baada ya Ulega ambaye ana dhamana ya masuala ya ujenzi nchini kuona picha hizo, aliagiza wataalamu na wizara yake kwenda kumuona na kuangalia namna ya kumsaidia. Baada ya kumuona na kuzungumza na familia, waziri aliomba mkutano nao ili kuangalia namna bora ambayo serikali inaweza kufanikisha ndoto zake. Baada ya mkutano wa jana katika ofisi ndogo za Wizara ya Ujenzi jijini Dar es Salaam, Ulega alisema serikali ya Tanzania ina historia na ina uwezo na dhamira ya kusaidia watoto wenye uwezo mkubwa kimaarifa kwa maslahi ya taifa. Na baada ya mazungumzo hayo, Waziri Ulega ameahidi kumsaidia kijana huyo kuhakikisha anatimiza ndoto zake za kuwa mhandisi mkubwa hapo baadaye. Waziri Ulega amesema atakaa na Wizara ya Elimu kuona ni sehemu gani sahihi ya kijana huyo apelekwe ili kuweza kumsaidia kielimu hasa kwenye masuala ya ujenzi. Mtazamaji wa Bongo Super Media, maoni yako ni yapi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.